Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike ndizi mzuzu. Karibu sana, uwe nami mwanzo mpaka mwisho uone jinsi ambavyo mimi napika ndizi mzuzu. Hapo na ndizi ambazo nitazimenya kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni hii ambayo namenya ndizi moja, lakini ninatoa vipande vinne, yani nakata kati alafu kile kipande kimoja nakata tena kati, na kisha natoa moyo wa hiyo ndizi. Natoa moyo kwa sababu moyo huwa hauivi, yani mwenyewe unakuwa mgumu. Ndizi inakuwa imeiva, ukila pale sehemu ya moyo inakuwa ngumu ngumu, ndio maana natoa. Na kisha natoa maganda ya nje kama hivyo, nabaki ndizi kama hiyo. Na njia ya pili ni hii hapa. Kama ndizi ni ndogo, basi nilikuwa nakata mara mbili tu, yani nabalarua kati hapo mara mbili basi, kisha naendelea kutoa moyo. Kwa hiyo kukata itategemea na ukubwa wa ndizi zako. Kama kubwa sana unakata vipande vinne, kama ndogo ndogo basi unakata vipande viwili kama hivyo. Mimi natoa moyo hapo, alafu natoa maganda ya nje kama hivi. Na nilifanya hivyo kwa ndizi zote zile ambazo umeziona, nilikata hivyo na ndizi zangu zikawa zipo tayari kama hivyo, zipo tayari kwa kupikwa. Kwa hiyo nimeweka kwenye sufuria hii ya kupikia, nimetanguliza jani la mgomba chini. Unaweza ukatanguliza majani ya makuti, vijiti au maganda ya ndizi yenyewe. Inasaidia ndizi zisishike chini. Zikishika chini, kwa vile hizi huwaga mara nyingi zimeivaiva, zinawahi kushika chini alafu zinaungua, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo mimi nimeweka jani la mgomba. Baada ya hapo nikaweka ndizi na then nikaweka sukari na chumvi. Sukari kidogo na chumvi nimeweka. Alafu nikaweka tui la nazi. Unaweza kama una nazi ya kuchuja unaanza tui jepesi, alafu baadaye unakuja kumalizia tui zito. Mimi niliweka moja kwa moja tui la nazi hapo. Baadaye nikaweka iriki kwa ajili ya harufu nzuri, yani combination ya nazi na iriki huwaga ni nzuri, harufu yake nzuri sana. Nimeweka hapo. Kisha nikaenda kuweka jikoni kwenye moto wa kawaida, nikafunika. Wakati zinaendelea kuiva, nikaandaa unga wa custard au custard powder. Hiyo ni sukari, sio nyingi, vipimo nitaweka kwenye description box. Sukari kwanza nimeanza kuisaga yenyewe na nimetumia sukari ya brown, unaweza kutumia sukari nyeupe tena ndo vizuri zaidi. Mimi nimeisaga mpaka iliposagika na kuwa kama unga kama hivyo. Baada ya hapo nikaweka maziwa ya unga humu humu kwenye hii sukari, nikaweka maziwa ya unga au ni maziwa ya unga nimeweka hapo, na nikaweka na cornstarch au corn flour. Vipimo nimesema nitaweka kwenye description box. Kwa hiyo nikaweka hapo. Kwa hiyo nimechanganya kwa pamoja kisha nikasaga. Baada ya kusagika vizuri hapo, nikaja nikaweka rangi ya chakula, hiyo ilikuwa ni egg yellow, rangi ya chakula hiyo, food color nikaweka, lakini hapo niliweka nyingi, kale nani kamoja kangetosha. Baada ya hapo nikaweka vanilla, ladha ya vanilla kidogo tu na yenyewe. Kisha nikasaga tena kwa mara ya mwisho. Hii ni awamu ya mwisho, nimesaga hivi vitu nilivyoweka vichanganyike. Basi custard powder yangu ipo tayari kama hivyo, inasubiri process inayofuata. Na huku ndizi zilikuwa tayari zimeshaiva kama hivyo. Ndizi zilikuwa tayari zimeshaiva vizuri. Na hapo nimeweka tu kidogo ili ziendelee kukauka na kuiva, na mimi sikutaka ziwe na rojo sana kwa sababu nilikuwa nataka niweke na hiyo custard. Kwa hiyo hapo ndizi zangu zipo tayari, nikaziweka pembeni, alafu nikaanza kuandaa hiyo custard. Nimetia maji kwenye kasufuria hako, kisha nikaweka ule unga ambao tumeuandaa hapo, unga wa custard, na koroga kama hivyo, alafu naweka na tui la nazi. Naweka na tui la nazi kidogo hapo. Kisha nakoroga mpaka unga, yani uji wa custard uwe mzito. Kwa hapo usiachie, naendelea kukoroga sijaachia mpaka ukaanza kuwa mzito kama hivyo. Ukawa unachemka na kuwa mzito kwenye moto mdogo mdogo, usiweke moto mwingi, moto mdogo mdogo kama hivyo. Basi mimi mpaka hapo custard yangu ilikuwa ipo tayari na hii ni kwa ajili ya kupambia ndizi, yani kuweka kwenye ndizi juu yake kama hivi tutakavyoona. Kama hapo ndizi zangu zilikuwa nimeshaziokoa, na hizi ndizi kadri unavyoziweka ndo zinazidi kuganda. Kwa hiyo hapo ndani yangu iliganda kweli kweli. Na sasa hivi namwagia hii custard ambayo tumeitengeneza hapo. Custard ni tamu, kumbuka ina maziwa, Ina sukari, na ile corn flour au corn starch. Kwa hiyo hapo mimi namwagia juu ya ndizi, zilikuwa tamu sana. Hapo upo tayari kusevu mezani, unafunika tu, unaenda kusevu mezani, watu wanatoa wanakula, au unaweza ukasevu moja kwa moja kwenye sahani kama hivyo. Unaziweka hapo ndizi, yani zilikuwa tamu, zilikuwa zina ladha nzuri sana. Usukari ndio unatawala kwenye ndizi hizi. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Basi mimi nilisave hapo ndizi zangu zote na nikamwagia ile custard iliyobaki, zilikuwa tamu sana. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.